Sio hii peke yake, kuna mahubiri mengi, kuna mahubiri 188 ambayo kwa neema ya Bwana Mungu ametuwezesha kuweka pale katika mitandao. Kwa hivyo na zote ni jumbe tofauti tofauti. Haleluya. Kuna wakati hard disk yetu iliweza kuharibika na pia nayo iliharibika na mahubiri mengi yakawa yani hayakuwa yamewekwa, lakini kwa neema ya Mungu alikuwa ametuwezesha kuweka kiwango kikubwa. Haleluya.
Amen.
Na kwa hiyo tunaona sio kazi bure, mahubiri 188 ndio yako wapi? Kwenye internet. Kwa hivyo mtu ambaye anapitia atapatana na moja tu. Haleluya.
Amen.
Na kwa hiyo tutaendelea kunena Injili. Ningesema ama kama vile nilikuwa nimesema, ujumbe wa siku ya leo ambao nimepewa ni kuhusu jambo linaitwa hasira. Sijui miongoni mwetu, lakini ile kitu najua Mungu hawezi kunena jambo ambalo haliko. Haleluya. Yeye hututengeneza, hutuandaa kwa njia inayompendeza yeye, na ananena kile kitu ambacho kiko ama kile anaona mbeleni, na anataka kisitumize ama kisitudhuru. Haleluya. Na kwa hivyo ndio leo tunanenewa kuhusu jambo liitalo hasira. Haleluya. Kwa hivyo anger affect production of righteousness. Katika kule kutengeneza utakatifu ama uandalizi wa utakatifu. Haleluya. Maana utakatifu ni jambo ambalo lina grow. Haleluya. Utakatifu ambao ulikuwa nao jana sio ambao uko nao leo. Haleluya. Umeongezwa level, maana neema ya Mungu ni mpya kila wakati. Haleluya. Na tunazidi kukombolewa kwa mambo mengine. Haleluya. Ukombozi hauji mara moja tu, umeokoka na umekombolewa tu. Haleluya. Ukombozi huja hatua kwa hatua. Haleluya. Na unaweza kuwa kukaa kanisani ama kuokoka miaka mingi, lakini kukuwe kuna jambo bado haujakombolewa. Haleluya. Unakuja kugundua haya na sijakombolewa kwa hili, na unamlilia Mungu nikomboe baada ya kipindi kupita. Haleluya. Kwa hivyo ukombozi hauji mara moja. Ningependa kusema hii, nichukue mfano wa vyombo vya nyumba ya Mungu. Sitaki nitumie mtu. Na ninapochukua mfano huu nitasema kuna wakati nilipata kanisa moja liko na vyombo kama hizi vya nyumba ya Mungu, lakini ningetoa zile vyombo na kupatiana mahali pana sherehe. Haleluya. Iwe ni sherehe za aina yoyote. Na wakati ule nikawa nimetumiwa na Roho wa Mungu kunena kuhusu jambo lile, na sikuwa nanena sikujua ninanena ukombozi wa kanisa lile kutokana na kupatiana vyombo vya Mungu. Haleluya. Hata kama lilikuwa limekaa miaka mingi, kuna jambo halikuwa limekombolewa. Haleluya. Na kwa hivyo wakati ule ikajulikana ni vibaya, na ilipojulikana ni vibaya, hata pasta wa kanisa lile baada ya muda, hata kulipokuwa na jambo alisema la, vyombo vya nyumba ya Mungu haziwezi kutoka kwa shughuli zetu. Haleluya. Wakaweza kukombolewa na jambo kama lile. Na hata wewe ambaye hujui kitu chochote hapa, haleluya, ndio maana huoni tukichukua kiti tunaenda kukalia huko nje, maana havitumiki kwa shughuli zetu, zinatumika kwa shughuli ya kazi ya Mungu. Haleluya. Ndio unaona zinabaki kanisani, iwe ni vyombo, hatuwezi kukodisha kwa mtu yeyote. Vitatoka tu hapa kwa injili, na tukimaliza injili tunazileta hapa. Haleluya. Kwa sababu zimewekwa wakfu, zimetengwa kwa sababu ya kazi ile ya Mungu. Unajua kuna mfalme ambaye aliyemalizwa Kwa sababu ama ufalme wake ukamalizwa, mkono ukaandika kwa ukuta, mene mene tekel. Haleluya! Ufalme wako umeisha. Kwa sababu gani? Alivitoa vitu vitakatifu vya Mungu ambazo zimewekwa wakfu kuvitumia kwa yeye kujifurahisha. Haleluya! Wapendwa, hizi hatuwezi tumia kwa kazi ingine, ni kwa kazi ya Mungu. Utaviona mahali panaponenwa neno hili la Mungu. Haleluya! Lakini mahali pana sherehe ya kukula ya mambo sijui, hiyo hautapata. Haleluya! Na hata wanaokuja baada yetu mtawafundisha vile, ili mtu asikuwe na tuseme ile kutembelewa pengine na wazazi, anasema nileteeni hiyo mahema ya kanisa, nileteeni hizo vyombo. Hapana. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu atatusilizia neema. Na kwa hiyo James 1 verse 9, Yakobo 1 mstari ama Yakobo 19. Haleluya. Yakobo kwa karibu mwisho. Yakobo 1:19. Ningependa tusome ujumbe wa Bwana. Biblia yasema hivi: hayo mnayajua ndugu zangu wapenzi wangu. Ningeomba nisomee kwa Kiswahili, kwa tafsiri na mtu mwingine. Wanajeshi kweni tayari haraka haraka.
Inasema waraka wa Yakobo,
Mpe mic kwa sababu ya recording pale.
waraka wa Yakobo, waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 19 inasema, haya mnayajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Endelea.
20. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Ehe, endelea.
Kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya usijie.
Wacha tufike hapo. My dear brothers and sisters, take note of this. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry, because human anger does not produce righteousness that God desires. Hallelujah. A human anger does not produce righteousness that God desire. Hallelujah.
Amen.
Mtu atasema, maana kuna neno linasema isifike jioni, haleluya. Yaani ukiwa bado umekasirika, haleluya. Kwa hivyo kuna mahali bado Biblia inasema mtu anaweza kukasirika. Lakini nataka nikupe ujumbe leo, sio yani ruhusa inapeana atikasirika. Hapana, haleluya. Mungu wetu hujua watu hukasirika na hujua kuna yale mambo yanakasirisha watu, lakini hapeani ile kibali atiendeleeni kukasirika. Haleluya. Lakini ile jambo anatuonyesha ni vipi tunaweza kujitoa kwa njia ama kwa ile hali ya kuwa katika hasira. Haleluya. Hiyo ndiyo anayotusaidia. Unajua kuna watu huchukua ujumbe ule mara nyingi na kusema tunaruhusiwa na Biblia kukasirika. Haleluya.
Amen.
Hasira ndiyo iko na ni ngumu kujitenga nayo wakati mwingine, lakini tunaonyeshwa vipi tunavyoweza kujitenga nayo. Haleluya. Na kwa hiyo Yakobo anasema hapa, mtu na akuwe mwepesi, haleluya, wa kusikia, yaani yule wa kusikia haraka. Haleluya. Quick to listen. Sikiliza kila neno haraka, usikubali kupitwa na neno haraka. Haleluya. Na hasa kuwa mwepesi wa kusikia haraka neno la Mungu, sio mambo ambayo yanaweza kukupa ghadhabu. Haleluya. Kwa hivyo Biblia kuna proverb kuna sijui ni Proverb 12 ama ni 20 what 27 inasema Mtu wa hasira jitenge naye. Watu ambao wanaongea maneno yanayoweza kuchochea hasira, jitenge nao. Haleluya. Kwa hivyo kuna maneno ya kuchochea hasira na kuna neno, haleluya, maneno ya kusaidia mtu na neno la Mungu. Haleluya. Kwa hivyo upande wetu ule tunaongelewa ni neno ambalo liko na benefit. Haleluya. Na hilo hutokana na wakati mtu anaongea maneno yaliyo sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hutokana na wakati mtu ananena maneno yaliyo sawa. Na kwa hivyo unaambiwa be slow to speak. Usikuwe ni yule tena wa haraka kunena mambo. Hiyo tunaonywa. Tunaambiwa hapana, usikuwe haraka kunena. Sikiliza, kuwa mwepesi wa kusikia. Sikiliza tu, lakini kunena hiyo sana. Haleluya. Usiwe mtu wa kukimbilia maneno. Na pia be slow to become angry. Usiwe mtu wa kukasirika haraka. Haleluya. Kwa hivyo na jingine tunaambiwa Wakristo, watu wa Mungu, wana wa Mungu, we must first listen. Haleluya. Alafu kabla tunaposikia, kabla hatujafika kiwango kile cha kukasirika, reason. Haleluya. Reason, kwa nini huyu mtu akasema hivi? Kwa nini huyu mtu akanifanyia hivi? Je, hii inatokana na nini? Ni shida yangu ama ni shida yake? Haleluya. Ona, Daudi amefukuzwa hapa na kijana wake Absalom. Daudi alifika mahali alipotea hata bila viatu. Haleluya. Mfalme mzima anasikia Absalom anakuja kukumaliza. Anapotea hata bila viatu, anapelekewa viatu barabarani wakipotea. Baada wakiwa wamepotea na kutana, unajua kuna wakati shetani anakutegea tu vile tu ambavyo atakumaliza. Imagine ni mtoto wako umelea vizuri, amekuwa mkubwa, amekuinukia, amekuja kinyume nawe. Ndio huyo anakukimbisha. Umepotea. Baada ya kupotea akakutana na mwingine. Haleluya. Ambaye sijui alikuwa anaitwa Shimei ama nani. Sikumbuki jina lake. Lakini amemtukana. Haleluya. Akaanza kumtukana. Nao watu waliokuwa na Daudi wakasema, na sitummalize huyu ambaye anatukana mfalme. Daudi akasema hapana, tujui ni Mungu ama ni yeye. Haleluya. Kwa hivyo aliwakataza, aliwaambia msimguze, maana hii vita hatujui ni Mungu ama ni yeye. Haleluya. Kwa hivyo alikuwa kwanza alireason kabla aweke hasira, akasema hatafanya kitu kulingana na hasira. Haleluya. Ukumbuke pale katika ile kufukuzwa moyo wake haukuwa sawa. Haleluya. Hata tunaona wakati sasa wanajiandaa katika vita, mtoto ako tayari kuua baba yake na hata ameandaa jeshi. Daudi anawaambia na msimuue. Haleluya. Biblia inasema kuanzia hapo, maana ni lazima wangelisikia neno la Daudi na hawangemuua. Mungu alitumia miti, miti ikawaua, na yule kijana mti ukamshika ukamkunja ukamhang juu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo alimalizwa na mti. Mungu alimpigania hiyo vita, maana alijua hawa watu hawatafanya, maana wameambiwa na mfalme wao wasijaribu kuua huyo mtoto. Haleluya. Bado hata pale hajaweka hasira. Haleluya. Bado anatamani hata katika hilo jambo kujua kureason, kujua mapenzi ya Mungu ni yapi katika hili jambo linafanyika. Na kupitia jambo hilo utakatifu wa Daudi haukuguzwa. Utakatifu wa Daudi haukuzuiliwa. Haleluya. Kwa hivyo hasira inazuia utakatifu wetu, maana hatutakuwa watakatifu kama vile Mungu anataka. Haleluya. Hasira inazuia. It doesn't produce the righteousness that God desire. Haleluya. Kwa hivyo kuna utakatifu Mungu anataka kwako. Haleluya. Kuna utakatifu Mungu anaangalia kwako, lakini waweza kuzuiwa.
Na jambo la kuwa na hasira. Haleluya. Kwa hivyo kwa sababu wote tunahitaji mapenzi ya Mungu, tunataka tukae vile Mungu anataka. Haleluya. Kwa hivyo jambo hili tujaribu kupigana nalo vile tuwezavyo, ili tuweze kukaa vile Mungu anataka. Colossians 4 verse 6, let your conversation be gracious and attractive so that you will have the right response for everyone. Mkiongea, mnaponena na watu, haleluya, maneno yako yawe ya neema na yawe ya kuvutia, ya kwamba yatakuwa na matokeo mazuri kwa watu wote. Haleluya. Psalms 19 verse 14. The Bible says, may the word of my mouth, hallelujah. Huyo ni Daudi anasema, and the meditation of my heart be pleasing to you, O Lord, my rock and my redeemer. Hallelujah. Anasema yale maneno ninayotoa yakubalike, yakupendeze. Haleluya. Yasiwe tu ni maneno nanena kwa uharaka, yasiwe tu ni maneno ninanena out of hasira. Haleluya. Lakini yawe ni maneno ya kukupendeza, hata kule kuwaza kwa moyo wangu. Haleluya. Kule kutulia nikiwaza, nikifikiria, pia na kuko kutulia kukupendeze. Haleluya. Kwa nini Daudi alisema hivi? Alisema aliona kuwa anaweza kukimbia kuomba jambo, anaweza kukimbia kusema jambo. Haleluya. Akaweze kumkasirisha Mungu. Haleluya. Na ukumbuke Mungu ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Saizi tukikupeleka kwa uhuru ama ukienda, hautanena vile unaweza nena na mimi ama na mwingine. Haleluya. Hata katika Biblia tunaona wote akina Danieli kuna lugha walitumia mbele za mfalme, na hii lugha walitumia walikuwa wanasema na mfalme aishi. Haleluya. Ama hamjaona hiyo? Haleluya. Walikuwa wanasema na mfalme aishi. Maana lazima wangetumia neno kama lile la hekima ili wakapate kibali. Haleluya. Lakini mtu ametokana na kufungiwa nyumba, amekasirika, ameenda mbele za Bwana. Sasa we Mungu unaruhusu nyumba yangu ifungwe? Kwani ulikuwa we. Aulizangu kwani ulikuwa wapi? Haleluya. Haende yangu ina hasira. Haleluya. Si mtu akae ajichunguze kwanza na ajue vile anavyoweza kuenenda mbele ya mfalme. Haleluya. Unatulia, unasema maneno kama ya Yeremia. Haleluya. Yeremia wakati wa Israeli wako na hasira, yeye anasema najikumbusha jambo moja, ni huruma za Mungu kuwa sijaangamia. Haleluya. Unajikumbusha jambo moja, ni huruma za Mungu kuwa ninaishi nyumba, si huko huko kwa mapango. Haleluya. Sijui kama umewahi tembea Mukuru, kuna watu ambao wako na akili timamu. Haleluya. Sisemi kuhusu wazimu na sisemi kuhusu walevi. Mtu anaenda tu pale, huna kwa kulala, huna pesa. Unaenda tu unaingia kwa pango, unalala ili asubuhi kukuje uende tena katika shughuli ya kutafuta. Haleluya. Lakini wewe unamkomplainia Mungu juu ya nyumba na kuna mwingine hana hiyo nyumba. Haleluya. Hata Yesu aliposema, walipokuwa anaona wananungunika, yeye tu anaishi ni kuomba tu huruma na rehema kwa Mungu amsaidie ili ashinde mambo yote hii ya dunia. Na akasema wakati mmoja, nyinyi mko na makao, hata mbweha ziko na makao, lakini mimi mwana wa Mungu sina makao. Haleluya. Wapendwa, sio kile tunachoona, haleluya, ati kimetuweka juu sana hadi tusahau mwenye ametuweka pale. Haleluya. Kile tunachoona ni yeye tu ametuinulia. Akitaka kukishusha anakiondoa. Hebu muangalie, huyu ni Yona ametumwa. Haleluya. Yona ametumwa katika mji wa Nineve akaseme kuwa waachane na dhambi. Anapotumwa pale, Jua linawaka, anamwambia Mungu, sasa nahitaji kivuli. Mungu anameesha mti pale, anameesha mti unamea wakati huo na unamfunika asichomwe na jua. Haleluya! Lakini kwa sababu ya hasira za Jona, Mungu ameusamehe mji, analeta hasira mbele za Bwana. Yule wadudu wanatokea wanakula mti wote, tena anabaki kwa jua. Haleluya! Ama mjaona hili? Hebu tufungue Yona. Yona. Yona ngapi? Iko wapi hapo kwenye na baada ya mfumo tatu. Niwaambie ni nani anaona mstari huo?
Mstari wa 7.
Mstari wa 7. Ngapi? 3 ama 4?
Jonah 4 verse 7.
Yona 4 verse 7. Aha. Hapo ni mahali mti unaokuliwa, lakini nataka mahali ambapo unapomea ni ngapi? Unapomea ni 3 ama ni ngapi? 6. 3:6.
4:6.
Haya, hebu soma. Tusomee 4:6. Wacha nisome tu kwa sababu tumekawia. Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango akaufanya ukue juu ya Yona ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, nalo likautafuna ule mtango wote ukakatika. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari nyingi, jua likampiga Yona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa akisema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Haleluya! Afadhali nife mimi kuliko kuishi. Sasa hebu angalia, Mungu tunayemkasirikia, Mungu tunayeinua hasira mbele zake, ni Mungu anayeweza kufanya kitu na siku moja na siku ya pili akiondoe. Haleluya! Yaani ametayarisha wadudu, yeye anatayarisha. Yaani hebu niambie, kitu ya kwanza tunajua mti kumea unachukua miaka. Hello. Mti kumea unachukua kipindi gani? Miaka. Wacha hata mti, mahindi inachukua muda gani? Miezi. Haleluya. Ili iwe kubwa yenye inaweza pea mtu kivuli. Haleluya. Lakini huu Mungu ameufanya kwa siku moja. Haleluya. Na kwa siku moja ameumaliza. Yaani alileta vitu ambazo zinaweza kula ule mti haraka, yaani spidi ingine ambayo haieleweki. Na jua linakuja linamchoma tena Jona tena, linamchoma tena vizuri. Haleluya. Hadi anajitakia kukufa. Wapendwa, there is time for grace of God. Na Bali tunyenyekee mbele za Bwana na tumwambie mapenzi yako umeyafanya Mungu. Haleluya. Ni kama wakati Ayubu alikufiwa na watoto wake, mali yake ikaisha, alimwambia Mungu, umeyafanya mapenzi yako. Haleluya. Ulinileta duniani bure na nitarudi bure. Kwa hivyo hizi vitu vyote nimepata kupitia wewe, na njia ingine ni hivyo alimaanisha. Haleluya. Kwa hivyo kwa yeye mwenyewe akiwa hivyo hakukubali kumkosea Mungu kwa sababu ya kuondolewa vitu, kwa sababu ya kuondolewa watoto. Haleluya. Hakubali hasira yake inuke kwa Mungu. Je, hebu jiulize sasa, kama ni wewe ungefanyiwa kama vile Ayubu alifanyiwa eh? Leo eh? Yaani hata ni kanisa tu ungeacha. Na nilikuwa maombi jana. Hey, alafu mambo ifanyike hivi, hiyo kanisa wache ikae. Wacha mimi nikae tu kando nijifikirie, nikiwa sawa nitarudi. Haleluya. Wengine huwa wanasema hata kuomba nikaacha. Haleluya. Unakuta mtu aombi tena, jambo lilimfanyikia, hasira ziliinuka kwa Bwana. Hasira zimeinuka katika maisha yake, hataki kuona watu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu atusaidie. Niko bado na dakika kidogo. When anger control you, it gives devil foothold. Inampatia shetani nafasi ama mahali anapokanyanga. Kwa hivyo wakati umeongozwa ama umetawaliwa na hasira. Ephesians 4 verse 26. Ephesians 4 verse 6, 26, Waefeso 4 mstari wa 26. Biblia yasema hivi, do not sin by letting anger control you. Do not let the sun go down while you are angry. For anger gives a foothold to the devil. If you are a thief, quit stealing. Instead, use your hand for good work, for good hard work. And then give generously to the others in need. Don't use a foul or abusive language. Let anything you say be good and helpful, so that your word will be an encouragement to those who hear them. And do not bring sorrow to God's Holy Spirit by the way you live. Remember, He has identified you as His own, a guaranteeing that you will be saved one of the day of redemption. Get rid of all bitterness, rage, anger, harsh word, and slander, as well as types of evil behavior. Instead, be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another, just as God through Christ has forgiven you. Hallelujah. Tunaambiwa instead of this all anger, forgive those who make you to be angry. Hallelujah. Wenye wanakufanya ukuwe na hasira, wasamehe. Hallelujah. Na Biblia inasema ya kwamba tusiruhusu tutawaliwe na hasira na tusikubali jua litue. Hallelujah. Jua litu tukiwa na nini? Na hasira. Na je, hufanya hivyo ama bado? Haleluya. Jua unakuta linatua na kesho linaamka, kunaamka kupambazuka, linatua tena kesho ingine. The more you do that, the more Satan come close to you. Haleluya. Maana unapokaa jua linatua, umempatia shetani mahali pa kukanyaga. Kesho yake ikiendelea, shetani anakusongea kabisa. Ikiendelea zaidi, anaendelea kukuja. Ikimaliza wiki moja, already umekumbatiwa na shetani. Haleluya. Hey, ikienda wiki mbili, sasa hata anakaa katika moyo. Ako na mahali ametengeneza kaparis kake katika moyo. Haleluya.
Wapendwa, it is better to forgive. Haleluya. Kuliko kubebana na hasira za namna hii. Inaendelea hapo, inasema wale wanaoiba wafanye kazi kwa bidii kwa mikono yao. Haleluya. And then give generously to the others ambao wako in need. Don't use or abusive language, maneno ya kutukanana, maana ni mojawapo ya vitu vyenye zinaleta hasira. Let everything you say be good and helpful. Haleluya. Kila kitu nasema kikuwe kizuri na cha kusaidia mtu. Haleluya. Tulikuwa tumetoka kusema yale maneno yawe mazuri, yawe yamekorea mnyu. Haleluya. Yawe ni maneno ya uzima. Haleluya. Wacha niseme hivyo, maana maneno ambayo yamekolea mnyu, ndivyo Biblia inasema, ni yale maneno ambayo yametestiwa na yako sawa. Haleluya. Kwa hivyo kabla hujatoa jambo, lakini ukumbuke mtu hutoa kile kilicho ndani yake. Haleluya. Hiyo ni Matthew 12 verse 35. The good man bring good things out of his good store of treasure. Haleluya. And the evil man bring evil thing out of his evil store of treasure. Haleluya. Kwa hivyo kile kitatoka ni kile ambacho wewe umehifadhi. Haleluya. Ni kile ambacho kiko ndani yako, na ndiyo maana tunaambiwa jaribu kubadilisha, kusiwe na anga, maana utatoa kisicho sawa. Haleluya. Huu ujumbe ni mkubwa, lakini naona dakika zangu zimeisha. Wacha niguze tu kwa haraka. Anger brings harm to your heart, huleta madhara. Psalms 38, stop being angry. Psalms 37 verse 8. Psalms 37 verse 8. Stop being angry, turn from your rage. Do not lose your temper. It is only lead to harm. Inaleta madhara ama shida. Proverb 14 verse 17. A quick-tempered person does foolish thing. Mtu wa zile hasira kuchemuka haraka hufanya mambo ya kipumbavu. And the one who devises evil escape is hated. Bado huyo mtu, haleluya, anayefikiria mabaya kwa sababu ya hasira, bado yule mtu huchukiwa na watu. Haleluya. Tasikanisha na Proverb 14 hiyo verse 29. He who is slow to anger has great understanding. Yule mtu ambaye ni mpole hakasiriki haraka. Haleluya. Hana ile uharaka wa kukasirika, ako na kuelewa kwa haraka, great understanding. Haleluya. But he who is quick tempered expose and exalt his foolishness. Haleluya. Yule ambaye anakasirika haraka, anawaka haraka, anatoa ama ana expose, ni kama kuanika ujinga wake, ndivyo Biblia inavyosema. Haleluya. Kwa hivyo madhara yanaingia. Madhara gani? Unaweza fanya madhara katika moyo wako, ukose kuwa mtu ambaye ako na understanding ya mambo. Haleluya. Unafanya tu mambo kiholela. Haleluya. Pia unaweza ukiangalia katika wana wa Yakobo kuna wale ambao walikuwa na hasira. Haleluya, tutaweza kuangalia. Do not be quick provoked in your spirit, for anger settle in the lap of fool. Hiyo ni Ecclesiastes 7 verse 9. Proverbs 27 verse 3. A stone is heavy and sand is weight, but the resentment caused by a fool is even heavier. Haleluya. Inasema mawe ni mzito, changarawe mchanga ni mzito, lakini yale mambo yanayofanywa na mpumbavu, haleluya, ni mazito, ama yale yanayoinuliwa na mpumbavu, haleluya, ni mazito kuliko hivi vyote. Na ukumbuke yako katika moyo Ya yule mtu ambaye anaitwa mpumbavu. Haleluya! Na huyu mtu anaitwa mpumbavu kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu aliruhusu kiingie. Biblia inaanza kumuona mtu asiye na hekima. Haleluya! Kumbuka, anayeitwa mpumbavu ni mtu yeyote ambaye hana hekima. Haleluya! Na kwa hivyo hasira ikiingia, kitu ya kwanza utoa ni hekima. Hauna ile kuunderstand. Haleluya! Wewe unafanya tu jambo out of hasira, na hapo ndio unakutaka mtu amechukua simu kama hii ameongeza chini. Haleluya! Baadaye ameanza kuhesabu karama. Haleluya! Mungu wetu atusaidie, maana hii tunaponenewa, hata mimi nanenewa, wewe unanenewa. Haleluya! Ili tusionekane mbele za Mungu hasira, watu wenye hasira. Wacha nijaribu kukimbia katika jambo hili la mwisho. God will not be in the midst of anger people. Haleluya! Ama watu ambao ni wa hasira. Genesis 49 verse 6. Hiyo tutasoma Genesis 49 verse 6. Mwanzo 49 mstari wake wa 6. Haleluya. Hawa ni wana wa Yakobo wanaongelewa. Biblia yasema hivi, nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe, walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Huyo ni Simeoni na Lawi wanaongelewa. Haleluya. Kwa hivyo kitu ya kwanza tunaona hasira inamuondoa Mungu kati yetu. Hataki kukaa katika kusanyiko letu wakati tunapokuwa na hasira. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kubali kukaa mahali kuna hasira. Kwa sababu gani? Wale watu walio na hasira hakuna neno hawezi kusema. Haleluya. Lakini halina umaana, ni la kujipua hasira ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo na hawezi kukaanisha pamoja na watu ambao wasio sawa. Haleluya. Biblia inasema kuhusu hawa vijana, na saa hiyo baba yao amesema hata kusanyiko lao hataki kukua. Haleluya. Kwa sababu gani? Hasira yao ni kali. Walimuua mtu, walikata ng'ombe mishipa. Haleluya. Mishipa ya miguu. Haleluya. Kwa sababu ya hasira, ng'ombe haijawafanyia kitu, lakini yule mtu ako na hasira anachukua panga, hasira yake inamuelekeza kwa ng'ombe. Haleluya. Hawakudhani kana kwamba Mungu angekumbuka hayo, pengine walifanya wakasahau. Haleluya. Lakini Mungu anakumbuka. Ni vitu gani umefanya out of hasira, pengine zingine zimekuwa kizuizi chako. Maana watu umesikia wakiambiwa watatawanywa. Haleluya. Watatawanywa katika nchi. Maana nini? Hasira yao haikuwa na huruma. Haleluya. Hasira haina huruma. Wakati uko na hasira hata huwezi kumhurumia mwenzako. Wakati uko na hasira hauwezi kuona jambo kubwa unapofanya kitu. Haina reason. Haleluya. Na kwa sababu hiyo inafanya mtu atawanyike, hana kitu anaweza kusanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hana kitu anaweza kusanya. Maana mahali ungekusanyia, everyone have a good treasure in heart. Hallelujah. There is a treasure. Na hiyo treasure ukiweka hasira, huwezi kuchanganya hasira na wema. Haziwezi kuchanganyika. Hallelujah. Uko na hasira na bado uko mwema? Bado hapana. Kwa hivyo ni lazima tuchague upande mmoja. Tunataka Mungu akuwe kati yetu, tunataka aone utakatifu ule tunatakiwa kuwa nao. Lazima tuachane na hasira. Haleluya. Ambia mwenzako, hasira kando. Hasira.
Kupitia hii hasira wengi wameua. Haleluya. Tusione Simeoni tu na Lawi. Haleluya.
Amen.
Lakini tuone watu wengi saizi wameua kupitia hasira. Wameua hatima zao, wameua kazi zao. Haleluya.
Amen.
Kupitia tu hasira. Wengine wamejikosesha nafasi muhimu kupitia tu hasira. Haleluya. Kwa hivyo tusiangalie. Wengine wamefanya watoto wao viwete, watoto wamefanya wazazi viwete, hasira. Haleluya. Nakuta mtu ako na hasira, anachukua mti anagonga mtoto vibaya. Haleluya. Yule mtoto, wengine wamefungwa jela, the same same hasira. Alichukua mti akagonga mtu, alichukua pengine akagonga mtoto vibaya, baadaye akajikuta kwenye kesi angeweza kujiondoa, akafungwa. Kwa hivyo hasira inakuletea mambo ambayo hauwezi kujiondoa kwake. Haleluya. Inakuletea mambo ambayo hauwezi kujiondoa kwake. Kwa hivyo Mungu wetu ananena na sisi, maana ako na haja na sisi. Hataki tuingie kwa mambo ambayo hatuwezi kujiondoa. Anatuambia tusiwe na hasira. Haleluya. Tulizo kabla hatujakasirika, tufikirie kwanza na tuamue. Haleluya. Na njia mzuri ya kutokuwa na hasira ama kuondokea hasira ni Proverbs 22 verse 24. Niruhusu tu nisome iwapo nilikuwa nimalize na lile neno. Inasema, do not make friend with an angry man and do not associate with hot-tempered man. Haleluya. Usishirikiane na huyu mtu wa kuchemuka haraka haraka na mtu ambaye amekasirika. Haleluya. Usifanye urafiki naye. Jaribu kukaa kando, usije ukaambukizwa jambo lile. Haleluya. Mungu wetu atusaidie ili tukaweze kutokuwa katika jambo hili la hasira katika jina la Yesu. First Timothy 2 verse 8. Hilo ndilo ninalomaliza nalo. In every place of worship. In every place of worship. Kila mahali pa maabudu. I want men to pray with holy hand lifted up. Hallelujah.
Amen.
To God. Sio kwa mtu, sio kuinuliwa tu. Lifted up to God. Free from anger and controversy. Hallelujah. Wasikuwe katika hasira. Hallelujah. Controversy ina maanisha nini wasomi? Hebu tufungue kwa Kiswahili. First Timothy 2:8, Timotheo wa kwanza. Mwenye amefika pale tu anisomee haraka haraka. Muda wetu umeyoyoma. First Timothy 2 verse 8. Hiyo hamjafika?
First Timothy 2:8 inasema ya kwamba basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata iliyo